One of the things nakumbuka nilikwambia na sera zako uliposema bottom up, interpretation yake ilireceiviwa well na wale watu walikuwa wanaongojea a savior in the nation of Kenya. Maana wale watu hawakujaliwa katika maisha. Kenya kubwa, Kenya watu wengi hawajui mafanikio ni nini, na hao watu hawajui mafanikio ni nini. Ukakuja na sera za kiungu ambazo ni kwamba maskini anapolia, muhitaji anapotaka kusaidiwa, Mungu husikia maombi na anatuma msaada na anafanya maji itoke pale katika jangwa. Sera yako excellent, zilikuwa nzuri, very godly. Isaiah 60 61. The Bible says what? The Spirit of the Lord God, Sovereign Lord, is upon me, for he has anointed me to preach good news to the poor. Mr. President, nataka uwase na kuwazua, na nimekwambia kuna mambo ya ndani kabisa. Ujumbe wako nakwambia saa hii, kile sasa niliona, na hiyo ni skeleton part of it. Yale mambo mengine, kuna yale ambayo niliona, wewe hata usipochukua hatua yako, mimi nitachukua yangu. I will overturn what the enemy wants to do, but you and your family, ni nyinyi mtasuffer loss. Those are the words of Mordecai to Esther. How I pray you come back to your senses. You will retrieve. And if there is any pride in you, swallow it. Come down. The same way ulikuwa unatafuta kuniona. The same way I need nothing. I want to come and caution you and advise I tell you. Nini ile? Na ni nini hapo sasa tuambie ujumbe wake? Itabidi ufuate kile nasema na wewe. Kwa hivyo sera yako ilikuwa nzuri, hata sitaki kuingia mambo mingi. Wale watu wengi Kenya walikuwa ni kama wakati wana wa Israeli hata mwanamke Msamaria alipokuja alimwambia Yesu, tunajua Masia atakuja na atakapokuja atatuambia mambo yote. William Ruto, sera ulizoinuka nazo zilikuwa zimetoka kwa Mungu. Maana wale watu hawajafanikiwa Kenya, wale watu wameachwa nyuma, wale watu wanatumika vibaya. Hao watu walihitaji mtu wa kusimama na wao, na ukainuka na ukasema haya maneno vizuri, kwamba ile nafasi iko, sio kunegotiate kuhusu ni viongozi wangapi tutapatia viti. Kuna hii jambo umefanya juzi, sababu ya ile signal imetumwa, maana hawa vijana Generation Z, nataka kusema hivi, it was from God, it is from God. Ni vile kuna mambo nitakuwa nawaambia nao wasidhanie sasa what take advantage because also God gonna stop them and not him. It is through mtu kama mimi naelewa, for I have the ability to commission the wind, and after commissioning the wind, it must accomplish what I sent it to do. Kila mnanishindia kuniambia mitandao, that is just the wind. It is waves. Na kuna wale malaika walikuwa wanashikilia pepo nne za dunia in the book of Revelation. We have it all. Na wakashautiwa na malaika wa Mungu wakamwambia, don't harm the earth. So young people, don't boast in your knowledge that God has given you. Mambo ya kompyuta, mitandao. No. Naweza nikawaonyesha mbio ingine na kitu ingine ili muelewe na mkubali kwamba njia ya msalaba ni ujinga. So Mr. President, sera zako zilikuwa nzuri sana sana, na matumaini yakaingia. Na mimi nakumbuka nikikwambia by 2027 kabla ifike, nilisema after the, actually me I said after 3 years That is when nitafanya my apostolic assessment according to the word of God. Having prayed, then I come back to you. Na nikwambie unaendelea vizuri ama unaendelea vibaya. Lakini imeanza mapema. Wakenya wakawa na matumaini na wewe. Watu waliokuchagua wengi ni wamama walikuwa wanakimbia kwa barabara, ni hawa watoto. Nakumbuka hata ulipokuja Makueni, nakumbuka kuna kampeni zingine, it happened one day, nilikuwa kwa ofisi yako nikiwa nimetumanwa huko na wale wakubwa wako huko, niwaambie ile jambo walikuwa nataka niwaambie. Na sasa kampeni zikafika, so tukatoka hapo tukapitia na huko sijui Shoka wapi wapi. Niliona hawa vijana kwa wingi wanasema Ruto, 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 Ruto. Na actually walitoka tu kama vile walitoka the other day wakisema wako partyless, wako tribeless. That was the real interpretation. Wamama, na ukawa na mipango, ukaja vizuri kwa ground. Nakwambia naona kuna mambo unasa, ukaja kwa ground, ukasikiza watu vizuri, wakakwambia sisi tukipata hii huko kwetu, maana huwezi kupatia watu chakula, tunaelewa, ni utengeneze ground mzuri, mazingira mazuri ya kufanyia kazi, eh? Mambo ifanywe vizuri, corruption upigane nayo, hata kama inafanywa na ndugu yako, tuone amefutwa kazi. Na yale mambo alisema, mambo ni matatu, aidha uende jela, uende mbinguni. Lingine ni gani? Sikumbuki haya mambo matatu ulisema. Yaani kumaanisha hivi, kama wewe ni corrupt, tuone serikali imekanyanga, hata state ingine, hata ungojei koti itoe, ni kama unaipeana tu kwa wananchi, mpaka ukute hiyo koti hawezi kuamua kitu kingine. Unasema huyu mtu ataikani hapa, amepora mali ya serikali na tuko na the evidence. Lakini wakati umeingia nafasi kama hizi, unakuja kukata juu za CM, CS, sijui nini. It was not the will of, nilisema hiyo kitu wakati uliinua hivi, I shouted, many people shouted, na mimi nashindwa. Watu 100 ulichagua wao wanakuja kuombea kule State House, ni kina nani? Wanafanya kazi gani? We don't see. Do they rebuke you? Do they tell you don't do this? Intercessors ama watu 100, or in the name of fathers of faith, nakuta tu mzee amekaa pale tu, so long as amekunywa chai na nini na nini na minji ako pale tu, anakaa tu anapiga nini, maana anajua labda atapatiwa mbasha, asijue hiyo, I mean atapatiwa, atapokea kama ni allowance. Sitaki kuitumia hiyo jina wanatumia mbaya, maana what am I saying? Kasi ya Mungu. Kwanza kuna kitu ninafurahia sana, hii neno harambee, nilisema nimetengeneza mswada, haujaisha bado, kuna vitu naendelea kucombine. Harambee ni muungu wa Kihindi, na so long as watu wa Kenya, hata yule atasikia na atake tu kutoka, hata akimbie mbele yangu, sina shida, mradi itendeke. Nasema hivi, ama wale ambao mnataka kujua tutafanya nini, nipigieni simu na tukae pamoja na huo mswada tupeleke. Kama kuna kitu kimoja wewe kama Ruto ulikuwa uchangie kifanyike, ni mambo vitu kama very bad foundation kama hiyo ya neno harambee iondolewe katika taifa la Kenya. Mungu aliniambia kwamba badala ya harambee kuandikwe God with us. Ni nani atakataa dunia hii Mungu asiwe pamoja na sisi? Harambee ni Mungu wa Kihindi wa kike wa biashara, na ndio mnaona Wahindi ndio wako na biashara zote, zile nzuri na zile kubwa. Westlands yote ukienda ni Wahindi tupu. Mambo yanaendelea ikibadilika. Badala ya kufanya yale mambo Mungu alikuweka wakiti ili uchangie kuyamaliza. Unakumbuka wakati wa katiba, no, wewe ulisimama pande ya kanisa. Those are some of the things Mungu aliniambia. It is because this man moyo wake anaweza kuufikia. Na ninaomba leo Mungu afikie moyo wako kupitia ujumbe.
Afikie moyo wako na ujirudie na urestructure vitu haraka. Usijali na kile kimefanyika sababu ya ile kitu Mungu amenipatia ambacho sio kizuri kabisa, lakini ni kitu kinataka ustahiki mwingi sana. Na wacha niseme kwanza kabla sijaenda, kabla sijasema mambo mengine. Kwa hivyo kuketia kile kiti ilikuwa by the grace of God alone, not because of your deeds. God told me you are a chosen vessel. But listen, you can fail God, but that does not mean what God wanted to do for Kenya will stop. There you are. And any one of you Kenyans, preachers and the leaders who think anaweza kumisbehave na sasa aone kama atapatia ufalme wa giza nafasi, waseme Mungu. Nimeona kama hao watu wa madharau wanasema kama maombi haisaidii, situfuate mambo mengine. Mimi nasema hivi, devil worshippers and the mockers of God, in this nation there are men and women, I being one of them, ambao Mungu ataheshimiwa, Mungu atabakia kuwa Mungu. So don't just try to cheat yourself that there's anything you will accomplish against the will of God for our nation. Kenya will be preserved by God, with Ruto or without Ruto, with the fathers of faith or without them, with the Gen Zs or without them, with all of you Kenyans. Mungu anaweza, nyinyi Kenyans, come back to your senses. Know what God ever said concerning this nation, for it must come true in one way or another. Nilipokuwa naomba ndio hii mambo ikuje itokee, niliona kitu kama hii. Mr. Ruto, huu ndio ujumbe wako sasa. Niliona umeletwa mbele zangu. Ulikuwa wapi? I was in the courts of the Lord. I was praying for you earnestly, for the Bible commands me to do so. I was praying for you. But the Bible says you strike the leader and the sheep scatter. I was travailing sababu ya taifa la Kenya. Na nikiingia kwa maombi naanza kukuombea wewe kama rais, nikiombea wale viongozi wengine tunateremka chini, nikiombea wana Kenya wote, makabila yote, jamii zetu, mipaka yetu, uchumi wetu na kila kitu. Wakati nilikuwa naomba, kiambia Bwana, naomba unionyeshe ni nini, naomba uniambie ni nini kinaendelea dadi. Uliletwa mbele zangu. Huu ni ujumbe ukikufikia, na wale ambao mnajua kulink maujumbe ama kushare huu ujumbe specific utumwe kwa haraka pale rais anaweza kuupata na wale watu wako karibu na yeye, na kama haina maana kwao Wakenya, sikizeni huo ujumbe, tumieni kila mmoja, maana wakati hauko mbali. Nitakuja kuangaliwa hapa hapa kwa mlima, mtanipata tu hapa. Niliona umeletwa mbele zangu na umevaa mavazi iko na chafu sana, imeraruka raruka, uko na matope kila mahali, and you were crying, you were shedding tears. Ulipoletwa nyuma yako, wale walikuwa wanakuleta mbele walikuwa watu wamejifunga ile kindesign unaonanga au dada zetu kutoka Mombasa wanavaanga zile mabuibui, wale Waislamu kuna vile wanajifunganga wanabakisha tu macho peke yake. Ulikuwa wale watu walikuwa wanakuleta walikuwa wamejifunga hivyo, na wengine wamejifunga kama vile unaonanga hao watu wa Middle East pia wanajifunga zile sanda. Kuna zile sanda kizile kina Arafat, kina Osama bin Laden, vile wanajifunga na kuangalia kutupa macho huko kwetu nyumbani kuna mchawi ninamjua. This is funny.
Katika wale watu walikuwa na kuleta kutoka kwa giza ndio kuje. Nilikuwa tu mimi naomba, ghafla Mungu akafungua macho yangu, ukasimamishwa mbele yangu. Ukiwa hivyo unalia, alafu kuna sauti ilikuwa inatoka kama echo kwa wale watu, na walikuwa wengi wametapakaa kila mahali. Hiyo sauti ilikuwa inasema, it is time to replace him. It is time to replace him. Ama ni wakati wa aondolewe na nafasi yake iwekwe mtu mwingine. Nilipoangalia hiyo picha kutupa macho sasa, nikaona Mungu ameniletea mji wa Nairobi. Nikaona uko hapa, alafu nikarudi nikaona Tom Mboya Street, zile street za Nairobi. Nikaona huyu sasa mchawi ninamjua wa huko nyumbani, hakai karibu na sisi, lakini mtu ambaye anajulikana ni mchawi miaka mingi. Nikaona yule nilitambua kwa hiyo kikundi ni mchawi, na wale wengine sasa walikuwa wanajifunga vile unaonanga wachawi waganga wanajifunga, alafu walikuwa wana celebrate wakiinua wengine wakiinua ngozi za nyoka nini, vitu tofauti tofauti za kimapepo. Wengine wamevaa zile ma t-shirts za Illuminati, ile njicho, ile stars, unakuta walikuwa wanasherehekea, lakini walikuwa wanasherehekea nini? Wanakusanyika, wanasema ni wakati wa sherehe, wanasherehekea, wanakuja wanakaa kama wako na furaha, na uko bado mbele yangu unasimama. I was praying after you that Mr. President Daktari William Samoei Ruto, wakati walikuwa wanafanya hivyo, nyuma kunasemekana it is time for replacement. Niliinua mikono yangu na nikasema haya maneno, nataka kuwa very sober. Nikasema haya maneno, oh God, no! What about your name? It is you brought him on the throne. The assignments you said he must do. Oh God, what about your name? Jesus, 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 what about your name? What about your name, Jesus? When I said that, all of a sudden, like lightning, a man clothed in white swiftly came where I was standing. And then alikuwa na kadi mbili kama zile zinapeangwa watu wa football wakiwa kwa mchezo. Moja ilikuwa red na ile ingine ilikuwa ya hii rangi ingine, sijui ni yellow ama ni green, na kuanga ya yellow. Alipokuja alinipatia mara moja ile card ya red na ile ingine akaweka kwa mfuko, na akaniambia, shika hii card, shika hii card na umpatie haraka. Naendelea kusema, oh God, Jesus, what about your name? Nikasikia sauti yule aliyeleta kadi akaniambia, mwambie hivi, I have given him a second chance, which is very delicate. It will require total obedience. It will require humility, humbleness. It will require praise and worship. It will require him to have mercy. It will require him to consult